Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti, naitwa Omary Kiguha, ni mbunge kutoka Kilindi, Tanga, lakini pia ni mjumbe au wa kamati ya PAC. Ndugu wanahabari, ni kweli kabisa kwamba vyombo vya habari vinaweza vikajenga na vikabomoa. Dhamira yetu kama alivyosema katibu wetu, tunakutana na waandishi wa habari ili tuweze kutoa ufafanuzi wa mambo ambayo pengine yana sintofahamu kubwa miongoni mwa jamii, na tunaamini kabisa kukutana na nyinyi itakuwa ni sehemu mwafaka taarifa hizo ziweze kuwafikia wananchi. Ndugu wanahabari, kama alivyosema katibu kwamba bunge lililomalizika lilikuwa ni bunge la kupokea taarifa ya kamati mbalimbali. Katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zipo kamati mbalimbali za kisekta, na kwa mwaka huu ilikuwa ni kupokea taarifa mbalimbali juu ya changamoto, juu ya ushauri. Kwa hiyo kipindi hicho kiisha kilikuwa ni kwa ajili ya kupokea taarifa, lakini kama alivyosema katibu ni kwamba tulikuwa tumepitisha miswada mbalimbali ambayo ina mustakabali mpana kabisa wa maslahi ya nchi yetu. Mimi nitajikita maeneo machache tu ambayo wanahabari mtatusaidia kuwaeleza wananchi. Moja ya eneo ambalo ni muhimu kabisa, na mtakumbuka siku za karibuni Mheshimiwa Rais alikutana na wachimbaji wadogo wadogo. Aliweza kusikiliza kero zao, akachukua kero zao, na haijachukua muda mrefu, majuzi tu tumepitisha sheria. Sheria hii inaenda kuwagusa wachimbaji wadogo wadogo, inaenda kuwekea mazingira mazuri ili wachimbaji wadogo waweze kunufaika na rasilimali ya nchi yetu. Na moja maeneo ambayo watafaidika wachimbaji wadogo ni kwamba zamani walikuwa wanalipa VAT, sasa hivi watakuwa hawalipi VAT. Lakini zamani kulikuwa na withholding tax ya 5%. Hii imeondolewa, kodi ya zuio. Lakini kizuri zaidi, kuna swala la kwamba uagizaji wa madini. Sasa hivi ni kwamba kulikuwa kuna sheria inasema kwamba lazima kuna import support au import nini, kuna kibali lazima kipatikane. Sasa hivi sheria tupitisha ni kwamba kuna baadhi tu ya madini ndio ambayo yatakayofanya nini, yatakayo kuwa na kibali hichi, lakini utakilipia siku ile ambapo unapokuwa kwenye soko. Jambo hili ni jambo muhimu sana kwa sababu kwanza ni ukweli usiopingika ni kwamba sekta ya madini hususan kwa wachimbaji wadogo wadogo inaisaidia kuongeza pato la taifa. Pengine wananchi hawafahamu, wanaamini wachimbaji wakubwa wakubwa ndio ambao wanasaidia pato la taifa. Lakini maeneo mengi ya nchi hii yana rasilimali ya madini. Sasa kwa sheria hii tuliyopitisha, maana yake tunawapa fursa wananchi wetu waweze kufaidika na madini, lakini vile vile serikali inafaidika na pato la wachimbaji wadogo wadogo. Mimi naamini sheria hii tuliyopitisha itasaidia sana kuongeza pato la taifa letu. Lakini lingine ambalo ndugu zangu waandishi wa habari ningependa kulizungumza kwa ufupi tu ni kwamba kuna sheria ya majengo, ya kulipia majengo. Majengo haya ni kwamba wenye majengo mjini, kwenye halmashauri na majiji watakuwa wanalipia. Lakini sisi kama wabunge, kwa sababu ni wawakilishi wananchi, tumeona kwamba wananchi wa vijijini wote wasilipe kodi ya majengo. Lakini kama hiyo haitoshi, tukapitisha kwamba wazee, nadhani mnajua tafsiri ya wazee ni nini. Wazee hawatalipia kodi ya majengo kuanzia miaka 60 kwenda mbele. Nadhani mnajua tafsiri ya wazee ni nini. Sasa yote haya tumepitisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo limeisha jana, yaamini Jumamosi iliyopita. Sasa jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ndugu zangu waandishi wa habari, kuna jambo siku za karibuni lilikuwa likienda kwenye vyombo vya habari sana. Swala la habari ya 1.5 trillion limezungumzwa sana. Swala hili lilikuwa limeingia kwenye taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali kwa mwaka wa fedha ulioisha Juni 2017. Lakini serikali hii sikivu na kupitia spika wetu wa bunge alimwagiza CAG kwamba sintofahamu hii kubwa ambayo imejitokeza, ili wananchi waweze kupata taarifa, hebu nenda kafanye uhakiki. Hivi ni kweli pesa hizi 1.5 trillion zimeliwa?
Au zimetumia vibaya? Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, kwanza labda nitoe uelewa tu kwamba sisi wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tuweze kuizungumzia taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali mara baada ya kusabiti kwa Mheshimiwa Rais, inapokuja bungeni kwa utaratibu, CAG yeye ndio jicho la wabunge, kwa maana anatangulia, anaipitia taarifa hii, anaileta kwenye kamati ya mahesabu ya serikali inaitwa PAC. Sasa hili lilipokuwa limetokea, wananchi wengi walikuwa katika sintofahamu kubwa, wanajiuliza hivi kweli serikali hii ya awamu ya tano inaweza ikatumia vibaya 1.5 trillion? Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali alituma timu yake wakaenda Wizara ya Fedha, kwa sababu kilichokuwa kinazungumzwa hapa ni swala la taarifa kuu ambayo ni ile kwamba mjumuisho wa hesabu za serikali ambayo inatayarishwa na Wizara ya Fedha kuonyesha kwamba kulikuwa kuna matumizi mabaya au la. CAG amefanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa sana. Na katika bunge hili ambalo limalizika juzi, sisi wabunge wote kwa maana kupitia kamati, maana hizi kamati, unaposema kamati ya PAC ina maana sisi tunawakilisha wabunge wote mle ndani, lakini pia inatoa ruhusa kwa mjumbe au mbunge wa kamati yote kuingia katika kamati ile kusikiliza na kutoa ushauri. CAG alikuja mbele ya kamati akatoa maelezo yake ya kutosha kabisa. Lakini kama hiyo haitoshi, yule aliyekaguliwa au aliyeshutumiwa Wizara ya Fedha pia alikuja kwenye kikao hicho mbele ya CAG. Hoja moja baada ya nyingine ikaulizwa pale. Lakini hatimaye nini kilichofanyika? Ilionekana kwenye taarifa ile ya CAG hakuna hata senti moja ambayo imetumika vibaya. Labda wanahabari niwaambie jambo moja ambalo pengine wananchi wa Tanzania, nyinyi kama waandishi wa habari mtakuwa mpeleke ujumbe huo. Kwa kawaida mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali anakagua hesabu za serikali kuu. Mara baada ya mwaka wa fedha kufungwa mwezi Juni, anakagua hesabu za mwaka husika. Lakini ni jukumu la Wizara ya Fedha wao sasa kufanya hesabu jumuifu kwamba halmashauri zote za Tanzania nzima karibia 200, serikali kuu na agency zake zote inaandaliwa ripoti hii moja. Sasa ripoti hii moja inapoandaliwa, kwa mfano ni utaratibu na kawaida tu kwamba mifumo ndio inatumika kufanya hesabu jumuifu. Sasa unapofunga hesabu zile mwisho wa mwaka, kuna mambo mengi yanaendelea hapo. Wakati mwingine pesa ulizopeleka katika halmashauri, katika central government hazijafika, yule yule mlipa pengine payment haijafanyika. Unakuta mkaguzi anapopitia zile hesabu anaona kuna mapungufu. Sasa CAG baada ya kupitia hii taarifa akaona kuna mambo kwa kweli sivyo kama alivyokuwa ametoa taarifa yake. Na hili ni jambo la kawaida kabisa katika ukaguzi. Hoja za ukaguzi ni jambo la kawaida. Kwenye taarifa yetu ya PAC ambayo tumewakilisha juzi bungeni, ambayo ilizungumzwa na taarifa hii, mwenyekiti wake ni kupitia chama cha upinzani, alisoma pale, hakuna sehemu yote katika ripoti ile ambayo imeonyesha kwamba kuna hata senti moja ambayo imetumika vibaya. Na haya sio maneno ya wabunge sisi, ni maneno ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Mimi nataka niwaambie waandishi wa habari, hakuna mwananchi yoyote yule, hakuna chombo chochote kile ambacho kinaweza kukagua hesabu za serikali zaidi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, kwa sababu yeye ndio mwenye jukumu, na jukumu hili liko kisheria kabisa, lipo kikatiba. Yeye ana jukumu hilo kukagua na kusema ukweli, na yeye haingiliwi na mtumishi yoyote, haingiliwi na Mheshimiwa Rais, haingiliwi na waziri mkuu wala waziri yoyote yule. Anaandika kile alichokiona, na ndivyo katiba inavyosema. Sasa yamejitokeza mambo mengine, labda tu ni kabla sijavuka hapo, kwamba kuna hoja ilikuwa inazungumza kwamba serikali kwenye mwaka husika walitumia bilioni 290 au overdraft. Waandishi wa habari, niwaambie jambo hili sio kweli. Kwa mujibu wa kanuni na sheria iliyopo, Benki Kuu wana uwezo wa kutoa trilioni 1.2 kuipa serikali kama overdraft kufanya matumizi, na kwenye mwaka husika tunaozungumzia hapa serikali ilikuwa na overdraft ya bilioni 290. Haya ni matumizi madogo na yapo kisheria. Lakini pia ipo hoja ya kwamba katika taarifa ile kulikuwa na bilioni 203 ambazo ni mapato kwenye serikali ya Zanzibar ambayo haikuonyesha kwenye hesabu jumuifu. Mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, kiutaratibu ni kwamba wenzetu wa Zanzibar, Tanzania visiwani, wana mamlaka ya mapato kama ilivyo sheria hii.
Lakini katika zile hesabu jumuifu, kwa sababu tuna benki kuu moja, ilikuwa lazima hesabu hizi zionekane pale, lakini pesa hizi zinakusanywa na kutumika Zanzibar. Lakini msingi mwingine wa ukaguzi ambao ni wa kitaratibu kabisa, kwa sababu haya mambo ni ya kitaalamu, kwa sababu wakati mwingine inawezekana wewe si mtaalamu wa mambo haya hesabu ukaweza kuzungumzia jambo ambalo hulielewi. Kwa baada ya CAG kufanya ukaguzi, kwa kawaida na kisheria anatakiwa akae na yule aliyemkagua ambaye ni Wizara ya Fedha, katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Alikaa naye na wakapitia kipengele kimoja baada ya kingine, wakaridhia, wakakubaliana. Hayo yamekuja mbele ya kamati yetu ya PAC na wakathibitisha kabisa kwamba hakuna hata senti moja ambayo imetumika ndivyo sivyo. Lakini pia kumekuja hoja hapa ambayo ni ya uongo zaidi, ambayo mimi kama mwandishi wa habari ningependa nalo hili tuliweke sawa. Kuna baadhi ya wabunge wanasema kwamba sio tena trilioni 1.5, kuna trilioni 2.4. Hili ni jambo la kusikitisha, jambo la uongo kabisa. Kama nilivyosema awali, taarifa yoyote ile ambayo inahusu fedha ni ile ambayo imekaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ambaye ni CAG. Hakuna kipengele chochote, hakuna sehemu yoyote ile ambayo imeonyesha kwamba kulikuwa na matumizi ya trilioni 2.4. Na narudia kusema tena kwamba msingi wa hoja yoyote ile ya mwananchi yoyote ile ya mbunge lazima itokane na taarifa ya CAG. Na nyinyi waandishi wa habari mnafahamu taarifa hii ishakuwa tayari sana. Wananchi wanatozwa kodi, wananchi wanachangia mambo mbalimbali kimaendeleo. Unaposema kwamba kuna trilioni 2.4 zimepotea, maana yake unataka kuwafanya wananchi hawa wasiweze kuchangia, wasiweze kulipa kodi za maendeleo, jambo ambalo sio sahihi hata kidogo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.